Leo tutapata ripoti ya kocha kwamba wachezaji ambao tunataka tuwa retain, yani wachezaji wa Tanzania ambao tutawa retain, na Simba itafanya juu chini kuwa retain hao wachezaji. Lakini pia kati ya wachezaji 10 ambao ni wageni, pia kutakuwa na recommendation mpaka leo usiku tutajua kwamba wachezaji gani kwamba kocha anataka aendelee nao na wengine ambao anataka kuwaacha. Simba itakuwa kwenye soko kushindana na Al Ahly, Zamalek, TP Mazembe, kushindana kuweza kupata talent kubwa na nzuri kwenye bara la Afrika. Kwa hivyo kwamba tuko tayari ku retain wachezaji wetu ambao watakuwa recommended kucheza Simba Sports Club, tutawa retain, lakini pia kutakuwa na wachezaji ambao tutapeleka kwenye mkopo, lakini pia kuna wachezaji wa wageni ambao tutafanya juu chini kuweza kuwanunua na kuwaleta Simba Sports Club. Kwa haya mafupi nasema nawashukuruni sana, Mungu awajalie na nawaombea. Huu ni mwezi wa Ramadhan, Mungu atutangulie na kesho naomba niwaone wote mpirani kesho. Labda nitachukua maswali mawili.
Kwanza tuwashukuru waandishi kwa kufika kwa wingi. Mimi nimechelewa, najua wengine tulikutana Uwanja wa Taifa na semina, ndio maana nimechelewa. Lakini chairman of the board ameongea mambo mengi, lakini na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wanahabari kwanza. Kwa kweli nyie ni sehemu ya msaada wenu kufikisha habari kwa Simba. Hata mlivyokuwa mnaona uwanja unajaa, nyie mmeplay part kubwa sana. Na kingine niwapongeze wachezaji wetu, benchi la ufundi, viongozi wenzetu, wanachama, viongozi wa matawi, viongozi wa wilaya ya Simba pamoja na mashabiki wote kwa kupata ubingwa kwa kishindo, kwa sababu tulipata ubingwa kabla tujamaliza ligi. Vile vile nirudie kuwapongeza viongozi wa Yanga kwa kuchaguliwa, na tunategemea mwakani tutakuwa na ligi yenye ushindani mkubwa, kwa sababu Yanga watakuwa hawana kisingizio kama wako wachache, hawana viongozi. Kwa wako viongozi ambao tunaamini wataweza kupambana vizuri na timu yao ili kuongeza ushindani katika ligi. Naona niongea machache, mengi kashaongea mwenyekiti. Na katika mechi yetu ya kesho na Sevilla, tungewaomba wanachama wajitokeze kwa wingi ili Simba tuje kuonyesha mpira wa Ulaya na sisi. Asante sana.
Asante.